Ambapo viongozi wa Kiislamu kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa serikali kubuni mahakama ya rufaa ya Kadhi ambayo itashughulikia kesi zinazowakabili Waislamu. Wakiongozwa na Abubakar Bini pamoja na Sheikh Albeit Ali, vilevile wa viongozi hao wamelalamikia upungufu ulioko kwenye mahakama za Kadhi kwa kushughulikia kesi zinazohusiana na masuala ya ndoa, talaka pamoja na swala la urithi.
Nikiwakilisha umma ya Waislamu wa Uasin Gishu kuanzia, yani nikiwakilisha umma ya Waislamu wa Uasin Gishu.
Kumetokea kisa juzi, mtoto amezaliwa nje ya ndoa, akaenda katika mahakama ya Kadhi akashindwa, akaja mahakama ya kawaida akapewa haki, lakini itakuwa ameenda kinyume na sharia za Mwenyezi Mungu. Tunachokisema ni hivi, ikiwa hii koti ya Kadhi imepewa kazi yake kuhukumu ndoa, talaka na wirathi, ipewe na Court of Appeal ili mtu ambaye hakuridhika ajue atakimbilia wapi.
Religious matter has to be fully conversed by the judges concerned to give a good judgment. Kiislamu, mtoto yoyote aliyozaliwa nje ya ndoa hana haki yoyote kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu ya kurithi, kupata urathi kwa jamii zake.
Kitengo cha